Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Karibu sana mtazamaji wa Lupogo TV. Ni wakati mwingine tena mzuri kabisa. Mtangazaji wako ni yule yule, mimi naitwa Daktari Isaya Lupogo. Mimi bwana napatikana Chuo Kikuu Mzumbe. Leo tunataka tuangazie jambo ambalo bila shaka kila mmoja anajua sasa hivi dunia inaomboleza. Tuna msiba mzito sana wa Malkia Elizabeth wa pili. Na tukumbuke tu Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametangaza maombolezo siku 4. Kwa hiyo ni kama vile dunia yote inaomboleza. Tukumbuke tu kwamba Elizabeth wa pili alianza uongozi wake mwaka 1952 akipokea au akirithishwa na baba yake aliyekuwa anaitwa George wa sita. Kwa hiyo unaweza ukajua hapo kwamba Elizabeth ametawala miaka 70, lakini inasemekana kwamba Elizabeth ndiyo kiongozi aliyetawala miaka mingi sana, yaani ukifananisha na wale wengine, malkia wengine au wale wafalme wengine. Lakini mimi si mtaalam sana wa haya mambo, kuna watu wengine wenyewe wana historia waliomakinikia haya mambo vizuri. Ndio maana leo niko na mwanahistoria wangu hapa, mchambuzi mahiri kabisa wa Lupogo TV, anaitwa Simon Lupogo. Karibu sana brother.
Asante sana.
Leo jambo moja tu tunataka utupitishe vema kuhusiana na huyu Elizabeth, lakini pia na huyu ambaye mtoto wake ambaye amechukua sasa ufalme, Mfalme Charles wa tatu. Lakini kabla hatujaanza huko, kama kawaida, unajua tunataka kutoa elimu kubwa kwa watazamaji wa Lupogo TV. Ninapenda sana kama utawiwa na kama itakubariki utupitishe kwanza kwenye historia ya utawala wa Uingereza. Yaani Uingereza ilianza lini? Karibu sana, alafu baadaye tutakuja sasa kumakinikia hawa watu wawili, Elizabeth na Charles.
Asante sana daktari. Kihistoria ukienda kwenye akiolojia nchi ya Uingereza inaanza miaka 800,000 iliyopita, lakini kwa sababu ya muda 800,000
Sasa 800,000 ni kabla ya kuzaliwa au baada ya kuzaliwa? Maana kuna kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, si baada.
nimesema kwa mujibu wa akiolojia historia ya Uingereza inaanza miaka 800,000 iliyopita. Sasa tuachane na hiyo archaeology kwa sababu ni kitu ambacho ni very complex. Twende kwenye kipindi cha miaka 1000 ya utawala wa Roma au Roman Empire, miaka 500 kabla ya Yesu na miaka 500 baada ya Yesu.
Sawa. Sawa.
Kumbuke kwamba baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa sababu kwenye historia vitu kama hivyo lazima uvitaje, na ndio maana kuna BC na AD.
Sawa, sawa.
Sasa miaka 43 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, utawala wa Kirumi ulikuwa umeendelea mpaka baada ya miaka 500. Kwa hiyo historia ya Uingereza sasa inaanza mapema sana kuanzia mwaka 43 baada ya Yesu, na mbali tunaona sasa Anglo-Saxon ambalo ndio kabila au ndio jamii ambayo inaonekana kama jamii ya mwanzo kabisa inaanza kujiorganize na kutaka nafasi ya kujitawala, lakini kutokana na utawala ambao ulikuwa una maguvu makubwa wa Kiroma, Anglo-Saxon nao walishindwa kujiendesha kama watawala. Matokeo yake ile Roman Empire au dola la Kirumi likaendelea kutawala maeneo ya Ulaya, maeneo yote ya dunia kwa kipindi kile ilikuwa inatawaliwa na Roman Empire. Lakini pia huwezi kuzungumzia historia ya Uingereza bila kujinasibisha na masuala ya kanisa Katoliki.
Naam, naam.
Ifahamike tu kwamba mwaka 1515 ndio ulikuwa mwaka ambao kanisa Katoliki lilikuwa linahitimisha kuwa kanisa pekee ambalo lilikuwa linajinasibisha na utawala wa Kiingereza, kwa sababu hata mfalme wa Uingereza alikuwa na unasaba na kanisa Katoliki, kwa sababu yeye alikuwa anajulikana kama patroni wa nchi na kiongozi wa kanisa kwa namna moja ama nyingine. Lakini mpaka leo tunavyoongea ni kwamba Uingereza imepitia series of events, kwa maana kwamba kumekuwa na matukio mengi sana ya vita, vita vya wenyewe kwa wenyewe vimefanyika mara nyingi sana mpaka kufikia hapa ambapo tunazungumza leo. Na utambue tu kwamba Uingereza ni visiwa, ni muungano wa visiwa. Kuna Wales, kuna Scotland, kuna Ireland, kuna Edinburgh na England yenyewe ambayo inatengeneza sasa ile United Kingdom.
Sawa, sawa.
Lakini United Kingdom imeanzia wapi? Imeanza karne ya 18 baada ya zile kingdom mbalimbali kuungana na kuwa katika mfumo wa kuwa United Kingdom. Kwa hiyo miaka kadhaa baada ya Henry wa nane kujitoa au kugombana na mamlaka ya kanisa Katoliki, kwa mara ya kwanza kabisa tukashuhudia Uingereza sasa inajitegemea Kama nchi bila kuwa na influence na kanisa Katoliki kutoka Vatican. Kwa hiyo Henry wa nane yeye kutokana na mambo ambayo aliyafanya akaanzisha mfumo mpya wa Kiingereza kwa maana ya serikali pamoja na kanisa la Anglikana ambalo ndio kanisa la serikali ya Uingereza, na mpaka hivi sasa tunavyoongea huwezi kuwa mfalme wa Uingereza au waziri mkuu wa Uingereza kama sio Mwanglikana, kwa maana kwamba Anglican is an established church of England. Sasa leo tunapozungumza habari ya malkia wa Uingereza, no.
Kabla tujafika huko kwanza, ninamakinika sana na historia hii. Hivi Uingereza iliwahi kutawaliwa au haikutawaliwa?
Ya, Uingereza iliwahi kutawaliwa na nimesema kwamba wale Anglo-Saxon ambao ndio Waingereza wa mwanzo, wao ndio waliotengeneza lugha ya Kiingereza leo.
Walitawaliwa na akina nani?
Kabla ya hapo kulikuwa na lugha inaitwa Britonic language ambayo sio Kiingereza. Kwa hiyo wale walikuja kutawaliwa na Wafaransa ambao kwa lugha ya kizamani tunaitwa Normans. Unajua Wafaransa wanaitwa Normans na Wajerumani wana lugha yao nyingine ambayo pia inajulikana kihistoria. Kwa hiyo hizi lugha zinakuwa zina change. Kwa hiyo Normans ndio walio watawala wa Uingereza na mpaka baadaye walivyokuja kupambana kupata uhuru wao, unaona kwamba baadaye wengine wakamiguka kwenda Marekani kule kufuatia mapinduzi ambayo yalikuwa yametokana na teknolojia ya watu kusafiri kwenye maji. Kwa hiyo baada ya kumeguka, lile taifa la Uingereza sasa likaendelea tena kujiunda na baadaye leo tuna United Kingdom au dola ya ufalme wa Kiingereza ambao ni muunganiko wa visiwa zaidi ya vitatu.
Asante sana Simon Lupogo. Jamani, huyu ndo Simon Lupogo, mtu mwenye historia yake. Anapokudadavulia mambo inabidi kidogo unakuwa mpole, unapata madini kama hivyo. Sasa Simon, tuje sasa Malkia Elizabeth wa pili.
Naam.
Tunajua tukikuacha wewe uendelee na historia tunaweza tukakesha hapa.
Ya muda haitoshi.
Hebu tueleze sasa jinsi huyu Malkia Elizabeth wa pili alivyotokea na hii Elizabeth wa pili ina maana gani? Kwa nini asiwe watatu? Kwa nini asiwe wanne? Baadaye tutakuja kwa huyu mtoto wake mkubwa aliyemwachia nafasi Charles wa tatu. Naam.
Malkia Elizabeth alichukua nafasi kufuatia kifo cha baba yake Mfalme George wa sita. Kwa hiyo yeye alipata malkia akiwa bado binti mdogo sana mwaka 1952. Hata sisi kwenye nchi yetu kulikuwa bado hata chama cha siasa kinachoeleweka haijazaliwa.
Tano haijazaliwa.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kipindi kirefu sana huyu malkia amedumu katika utawala wa kiwango cha juu kabisa. Naweza nikasema ni dunia nzima tangu mwaka 1952. Sidhani kama kuna kiongozi mwingine ambaye mpaka leo anaweza akawa yuko hai katika mamlaka.
Kwa nini Malkia Elizabeth wa pili na sio wa kwanza, sio wa tatu?
Ni mifumo ambayo wamerithi kutoka kwenye kanisa Katoliki, kama leo tunavyosema Papa Yohana Paulo wa pili, Papa Benedikto wa 16. Kwa hiyo nao wamerithi hivyo, na hata huyu mfalme wa tatu, mfalme wa Charles wa tatu, naye hana uwezo wa kubadilisha jina na kutafuta jina lingine labda la kuunganisha labda na majina mengine ya huko nyuma ambayo yanaweza kana affiliation na yeye.
Charles.
Anaweza kawa labda Mfalme George wa saba akiamua, lakini yeye mwenyewe anategemea kwamba aseme, kama vile ambavyo kanisa Katoliki linavyosema kwamba mapapa wale wanavyochaguliwa yeye mwenyewe anaamua. Kwa mfano huyo wa kanisa Katoliki sasa hivi anaitwa Papa Francisco wa kwanza. Kwa hiyo yeye aliamua kuwa hivyo kwa sababu aliamua kumwangalia huyu Francisco wa kwanza aliishi vipi. Sasa nimesema kwamba huwezi kuzungumzia historia ya Uingereza ukaacha kuzungumza habari ya kanisa Katoliki na kanisa la Anglican ambavyo yanakwenda na sako kwa bako katika historia nzima.
Sawa. Asante sana. Lakini kwa hiyo malkia kwa tukijikita kwa malkia huyu Elizabeth wa pili, ina maana yeye amejikita kwenye jambo gani?
Naam.
Kwamba kulikuwa na Elizabeth wa kwanza.
Yeah, kulikuwa na Elizabeth wa kwanza. Naam.
Okay, asante sana. Lakini nimekumbuka kuna wakati fulani Nyerere aliwahi kuzuru, huyu baba yetu wa taifa huyu hayati Mwalimu Nyerere aliwahi kuzuru wakati malkia huyu yuko madarakani.
Naam. Naam.
Hili jambo unalikumbukaje na lileta msisimko gani katika kumbukumbu zako?
Kwanza kabisa Nyerere sio tu aliwahi kuzuru mara moja. Nyerere alikuwa anaenda Uingereza mara kwa mara kwa sababu sisi tulikuwa ni koloni la Uingereza na baada ya vita ya pili tulikuwa tumewekwa chini ya uangalizi wa Uingereza. Kwa hiyo Uingereza ilikuwa inatuangalia sisi na kutulea ili baadaye tutakapokuja kuwa huru basi mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo safari za Nyerere kwenda Uingereza zilikuwa ni za mara kwa mara na mawasiliano yake na Malkia yalikuwa ni mawasiliano ya lazima kwa sababu tayari Nyerere alikuwa ameshakuwa na CV au profile nzuri ya kuelekea kuwa kiongozi ambaye angeweza kuchukua hili taifa na kuliendesha vizuri kadiri ya historia ambayo Waingereza wenyewe wakati wanatutawala walikuwa wameshatambua kwamba uweledi wa Nyerere ulikuwa ni mkubwa kiasi gani.
Sawa sawa.
Na ikizingatiwa pia Nyerere aliwahi kusoma kule kwao Edinburgh University, masters yake alichukulia kule.
Kuna jambo moja Simon, kwamba inasemekana kwamba huyu malkia aliwahi kutembelea Ghana.
Naam.
Na kwa mara ya kwanza akacheza muziki, kulikuwa na jambo fulani lililokuwa linahusisha sherehe, akacheza muziki na Kwame Nkrumah, lilizua tafrani na mjadala mkubwa sana.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Wewe ukiwa kama mwanahistoria mashuhuri kabisa, una lipi la kutuambia kutokana na tukio hili?
Ghana ilipata uhuru mwaka 1957 na malkia alizuru kule mwaka 1961, almost miaka 3 baada ya uhuru.
Naam.
Sasa wakati anafika kule, kipindi hicho ubaguzi wa rangi bado ulikuwa ni mkubwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo kitendo cha malkia kucheza na rais wa Ghana kwa sababu yeye ni Mwafrika, wazungu wengi hawakupendezwa nacho kwa sababu ya ubaguzi ule mkubwa wa rangi uliokuwa unaendelea kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni story kwa sababu tu ya ile hali ya ubaguzi wa rangi ambao ulikuwa umetamalaki katika maeneo yote ya ulimwengu kuhusiana na wazungu wanawabagua sana Waafrika, na hivyo na ukizingatia kipindi hicho South Africa ndo ile apartheid policy ndo ilikuwa imeteki nafasi kubwa sana, kwa maana kwamba sasa wazungu wakawa wanaona kwamba sasa mbona huyu Mwafrika anacheza na malkia ambaye ndio kiongozi mkubwa sana katika maeneo yote ambayo yalikuwa yanazingatia tawala za kifalme.
Okay, asante. Tumeona malkia huyu ameishi muda mrefu sana, ametawala muda mrefu sana.
Naam.
Lakini jambo lingine ambalo nataka nikurudishe nyuma kidogo, bila shaka utakubaliana na mimi, zamani hao viongozi walikuwa ni wafalme, wafalme, wafalme tu.
Naam. Naam. Naam.
Bila shaka hawa mamalkia walikuja baadaye. Unaweza ukatupitisha kidogo kutuambia kwamba ni lini Uingereza ilipitisha sasa na watoto wa jinsi ya kike na watu wa jinsi ya kike waweze kuwa viongozi?
Naam. Mambo mengi ya ulimwengu huu yalibadilika baada ya mapinduzi ya viwanda ya miaka 100, 1750 mpaka 1850. Historia ya dunia ilibadilika kabisa kufuatia mapinduzi makubwa ya viwanda. Sio tu swala la malkia wa Uingereza kuwa mwanamke, lakini hata kwenye majeshi, vita ya kwanza haikuwa na wapiganaji wengi wa kike kwa sababu ya kuathirika katika masuala mazima ya mfumo dume. Huko zamani, unakumbuka hata kwenye vitabu vitakatifu mwanamke alikuwa hahesabiwi, alikuwa anaonekana kama ni bidhaa fulani.
No.
Kwa hiyo historia hiyo imeathiri sana masuala ya jenda mpaka baada ya mapinduzi makubwa ya viwanda ambayo yalikuja kuonesha kwamba tofauti hizi za jinsia hazina mantiki yoyote katika swala la utendaji kazi, katika swala la maamuzi, na ndio maana sasa hata leo utaratibu wa kuwa na mamalkia umeendelea na wanazingatia tu kwamba mtoto atakayekuwa ni mkubwa ndiye atachukua nafasi ya kuwa mrithi wa mfalme au malkia baada ya kuwa amefariki, na kama itaonekana kwamba labda kuna tofauti nyingine ambayo itazingatiwa, basi itazingatia kitu kingine ambacho sio jinsi tena, labda kama ni labda na afya ambayo sio sahihi sana au uwezo wake wa kufikiri sio mkubwa, lakini swala la jinsi limeshakuwa sasa sio tena kigezo cha mtu kuwa kiongozi katika maeneo yote ya ulimwengu.
No, no. Asante sana jamani, huyu ni Mwalimu Simon Lupogo, yeye ni mwanahistoria by professional, ndio maana unaona anamakinika na haya mambo kweli kweli. Tukifikia ukingoni kabisa mwa kipindi chetu na mchambuzi wangu Simon, nataka jambo moja tu umalize nalo.
Naam.
Baada ya malkia kufariki kumekuwa na maombolezo, watu wengi wanaomboleza, lakini kumekuwa na watu wachache sana wana maoni tofauti kabisa, wanadai kwamba ngozi nyeusi hawatakiwi kabisa waomboleze, hawatakiwi wawe na huzuni, hawatakiwi wasikitike.
Naam. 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 Mm. Mm.
Wewe kama mchambuzi, maoni yako ni yapi na hilo swala unalitazama katika mrengo gani?
Mm. Mimi nadhani kila mmoja kwanza ana haki ya kutoa maoni yake. Hata katiba yetu ya Tanzania ibara ya 18 inaturuhusu kutoa maoni hata kama ni mabaya, lakini unaruhusiwa. Kwa hiyo swala la mtu kufariki ni swala la kibinadamu, na nadhani swala la kusikitika mtu anapofariki ni swala la kijamii.
No.
Sasa huwezi kumlazimisha mtu asikitike kwa sababu anasikitika kwa sababu maalum. Mimi leo wewe ukifariki, masikitiko yangu yatakuwa ni makubwa kuliko atakavyosikitika mtu mwingine ambaye labda hana unasaba sana na wewe. Kwa hiyo anayeongea hivyo wakati mwingine anaongea kwa sababu zake mwenyewe binafsi, lakini ninachoweza kusema ni kwamba yule alikuwa ni kiongozi, na tunavyojua sisi ni kwamba sasa hivi kuna mataifa ambayo yanaitwa mataifa ya Commonwealth au mataifa ya Jumuiya ya Madola ambayo kimsingi yana unasaba na historia ya Uingereza kwa sababu tuna mambo mengi tunafanya, hata mipango mingi ya kimaendeleo inafanywa na mashirikiano na nchi ambayo ilitutawala. Sasa shida ni kwamba tafsiri ya neno kutawaliwa inapochukuliwa kwamba ni endelevu, wakati mwingine inaleta shida, kwa sababu sasa tunavyozungumzia sisi kama Tanzania sasa hivi ni nchi huru, lakini kuwa nchi huru hakutakiwi kutengeneza uadui na yule aliyekutawala, kwa sababu bado leo tunavyozungumza historia ya Tanzania na Uingereza Itabaki tu kwamba tulitawaliwa na Uingereza, lakini pia lazima tuseme kwamba je, sisi na Uingereza nani anamfaidi mwenzie zaidi? Tunaona kuna michango mingi sana ambayo inafanywa na nchi ya Uingereza.
Sawa sawa.
Kuna miradi mingi inaendeshwa katika nchi zetu. Kwa hiyo nadhani ukiamua tu kuwa mkweli ni kwamba masuala ya kihistoria yatabaki kuwa ya kihistoria, na baada ya kupatikana uhuru maisha yanaanza upya, na malkia akuendelea kuwa kiongozi wa sisi, lakini pia sisi tuliendelea kuwa na mashirikiano na ile nchi, na ni sahihi kabisa hata mama aliposema bendera zipepee nusu mlingoti kwa muda wa siku ambazo amezisema, ni sahihi kwa sababu yule ni kiongozi wa nchi kubwa na pia ni kiongozi ambaye alikuwa na ushawishi duniani.
Sheria.
Kwa hiyo ni sahihi tu hata wao, hata sisi ambavyo labda kiongozi mwingine wa nchi yetu atakapofariki, nchi nyingine ambayo inaona ina mahusiano na sisi mema kufanya kile ambacho rais amesema ni sahihi. Ni swala la kibinadamu, ni swala la kidiplomasia, na hii pia inahamasisha kuwa na diplomasia njema ambayo itahakikisha maendeleo yanasonga mbele.
Sawa sawa. Ninakushukuru sana Simon Simon, mtazamaji wa Lupogo TV.
Naam.
Huyo ndo, hii ilikuwa ni shule tamu sana, shule hodari murua kutoka kwa mwalimu Simon Simon. Huyu ni mwalimu wa historia, yeye anatokea kule Kerezange Secondary School. Mimi ni Lupogo Isaya kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, pale ndo ninapopata mkate wangu wa kila siku. Ninakuthamini sana mtazamaji wangu wa Lupogo TV. Tuonane wakati ujao.